Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ndugu yangu nakusalimu kupitia jina la Yesu Mwokozi, ambaye kwa kweli katika yeye tuna ujasiri wote wa kumtukuza Mungu. Tunaishi katika imani iliyopo katika Kristo Yesu, kwamba yeye ndiye mdhamini wa maisha yetu. Tulikuwa tumehukumiwa mauti kutokana na dhambi tulizokuwa tumeishi nazo, lakini pale tulipofikia kumwamini Yesu, akawa mdhamini, akachukua uovu wetu wote, akahukumiwa kwa niaba yetu. Amekuwa Bwana na Mwokozi wetu. Katika yeye tuna sababu ya kumshukuru Mungu tunapoanza siku. Leo asubuhi hii nakuletea neno la siku. Neno la siku katika TV yetu hii ni neno ambalo tunalisema, tunaamini linasikika kwako asubuhi mapema wakati unawaza kwenda kufanya shughuli zako za uzalishaji. Na kwa maana hiyo basi nataka leo tuende pamoja. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT na chunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni, na kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Somo ambalo leo tutashirikiana katika asubuhi njema hii, nimelipa kichwa hiki, kuwa chombo cha kupata heshima kwa Bwana. Kuwa chombo cha kupata heshima kwa Bwana. Andiko ambalo linasimama na kutuongoza ni Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 20 mpaka ule wa 21, ambalo linasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao wengine, hao ambao wanaishi katika tabia za asili, hao ambao hawajamwamini Yesu, hao ambao wanaendekeza dhambi kama sehemu ya maisha, kama atatokea mtu akajitenga kwa ajili ya Bwana, atakaswe kwa ajili ya Bwana, anasema mtu huyo kama atafikia kujitakasa na kutenga kwa ajili, atakuwa chombo cha kupata heshima kabisa. Na asubuhi ya leo na mimi nilipokuwa naandaa somo hili nilikuwa na tafakari jinsi mtu anavyomwandaa mtu kutoka mbali ili afikie kuwa chombo cha heshima. Kila mtu anaposema naamua kuokoka anajiona kama anafanya maamuzi yeye. Anasema anaona kama yeye ndiye mwanzo wa mambo, mpango wa Mungu, yeye ndiye mwanzo. Lakini kumbe Mungu amejiwekea mpango wa mtu atakayekuwa kuwa chombo cha kumfaa Mungu. Anakiandaa toka mbali. Utakumbuka katika maandiko habari ya Yohana Mbatizaji kwamba ule unabii unasema kwamba kilicho ndani ya yule ya Elizabeth ni kitakatifu. Kwa hiyo mama yake anaonywa, huyo mtoto aliye ndani ni mtakatifu, usitumie kileo. Usitumie kileo chochote, aliye ndani yako ni mtakatifu. Jamani, unajua kama kusema wale wanaotumia kileo, wale watoto walioko ndani hawataweza kuwa, ni kama kusema hivyo. Unamfanya mtoto aliye ndani asiwe mtakatifu. Na kweli nimeona wengine wamezaa vitoto bwana. Katoto kamezaliwa kanalia, kanalia, kanalia. Alafu mama akasema, baba anasema kape ulanzi kidogo hako.
Atalala, mpatie ulanzi. Wanachukua ka kiwango fulani ka ulanzi, katoto kadogo kananyweshwa kwa kutumia kijiko. Kanapewa ka ulanzi njui njui njui. Kale ka ulanzi sijui kama kana kalevya kale katoto kanashikwa na usingizi, kanaacha kupiga piga kelele. Yaani watoto wengine wamezaliwa lakini wamepitishiwa kwenye njia zile ambazo ni za ajabu sana. Huku Mungu anasema Elizabeth, mtoto aliye ndani yako atakayezaliwa ni mtakatifu, usitumie kileo. Huku wengine wanavinywesha vya kwao, wanavinywesha vyenyewe. Katoto kadogo jamani, eti kamelala, sio kama kamebanwa na usingizi, kamelewa ulanzi. Vile vijiko vitatu vinne kaliko meza, kamelewa. Yaani duniani hapa inawezekana ukiona umezaliwa salama, mama yako akakutunza, au baba yako akakutunza, ukalelewa katika njia ipasayo, na lenyewe ni la kumshukuru Mungu kwa kweli. Tunaona anasema tangu tumboni mtu huyu atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Anasema huyu Yohana atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwako mama. Na ndio tukaona siku ile Mariamu anakuja kumtembelea, aliposema tu salamu, kale katoto kakaanza kucheza tumboni, amejaa Roho Mtakatifu. Maana akakujazwa na pombe. Lakini tunaona yani sio huyo tu, hata ukisoma Yeremia, kitabu cha Yeremia kinasema, anamwambia Yeremia maneno ambayo yanaonyesha kwamba mpango huu wa kupata mtu kuwa chombo cha Bwana ni mpango mrefu. Ni mpango mrefu. Sasa sisi tunaweza tukaangalia kama ni kitu kidogo cha jana au cha sasa hivi, ni kitu kirefu. Ile Yeremia 1 mstari wa 4 anasema, na neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kalianza kuwekwa unabii, kanawekwa unabii tangu tumboni. Kuna siri ya Mungu unaweza ukajidharau bure. Kuna watu wanaweza kujifanya hapa kwamba Mungu alikukusudia mema tangu tumboni, kwamba utakuwa ni chombo cha kupata heshima. Sasa anasema hivi, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao watu wa dunia, hao watu wa vileo, hao watu wa sigara, hao watu wa tamaa za zinaa, hao watu wa wagomvi, hao watu sijui wa nini, wezi. Neno hili la kwa kujitenga na hao, maana yake amesema atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo mtu anapokutana na Mungu wakati wanaamua kuokoka, anatakiwa pia awe na mawazo haya ya nyuma ya kina Yohana Mbatizaji, ya kina Yeremia, kwamba Mungu anamwandaa mtu na kwamba anapoamua kuokoka huyu naye anaangukia kwenye kusudi la Mungu lililoandikwa kitabu cha Warumi ule mlango wa 8 pale anasema aliwachagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Alituchagua mapema kwamba tuje tufananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake. Sasa kwa kufahamu hili ndipo tunagundua kwamba kumbe kuna kujitakasa kwa kujitenga. Unaweza kuwa umepata neema, ni mtumishi wa Mungu, ni mwana wa Mungu, umeokoka, lakini ukafikia kitu fulani ukasahau kwamba hutakiwi kuwa namna fulani. Kitabu cha Zakaria, nikisoma kitabu cha Zakaria, tukisoma pale tunaona kwamba Zakaria anatueleza katika kitabu kile cha Zakaria mlango wa 3, anatueleza habari ya kuhani. Mlango ule wa 3 anatuambia siri moja. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliye Chagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Ule mstari wa 3 unasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa anasimama mbele za malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Watu wanafikia Mungu anaposema sasa huyu anaweza kusimama karibu, maana yake amejitenga na uovu. Na ndio maana ile Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 2 mpaka ule wa 4 anasisitiza tukimbie tamaa za wanadamu. Kama tumeamua kuwa watu wa Mungu, tuweze kukimbia tamaa za wanadamu. Za wanadamu maana yake, kwa nini tangu sasa, mstari ule wa 2, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Ni kwa sababu sisi sio wanadamu tena, baada ya kupewa uwezo wa kufanyika wana. Zaburi ya 50 mstari ule wa 18 nayo inasisitiza lazima kiwango fulani cha mtu cha utakatifu ndicho kina nafasi ya kuihukumu nyumba. Hata akisema katika jina la Yesu Kristo na kuamuru shetani toka, kile pia kiwe ni kiwango. Shetani kutoka sio kutoka kienyeji, ni kutoka kwa mamlaka yenye kibali cha Mungu. Kama anayeongea amepewa kuihukumu nyumba ya Mungu kutokana na hali yake. Alafu anasemaje ule 50 mstari wa 18? Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Fikia hatua hii basi hufai. Kwa siwe radhi na wezi na wazinzi. Ndio kiwango. Ukimwona mtu anaridhia watu hao, hao ndio rafiki zake, hao ndio watu anawaona wa maana, tena anawatetea, huyo mtu kiwango cha kwamba Mungu atamuona ni mtumishi wake, ni chombo cha heshima, cha kupewa heshima, hamna. Hapokei heshima yoyote kwa Mungu, hawezi. Na ule mstari wa 19 mpaka 20 ile 50 anasema, umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Mstari wa 20 anasema, umekaa na kusengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Watu wa namna hii, ndugu yangu, hawawezi kuwa vyombo vya heshima katika Mungu wala kutumiwa na Mungu. Kuna viwango vya mtu kukubalika kuitwa mtu wa Mungu, mtu wenye heshima ya Mungu. Yaani heshima ya Mungu inatokana na alivyojitakasa kwa kujitenga na hao. Anapokuwa amejitakasa mpaka akajitenga na hao, viwango vya heshima yake katika Mungu vinaongezeka. Vinaongezeka. Kwa hiyo ndio maana kila saa mtumishi utamsikia akisema ujitenge nao. Lazima mtumishi aseme hivyo, ujitenge nao ili kuwa chombo kupata heshima kwa Bwana. Na nikisoma Warumi 2 mstari ule wa 3, Warumi 12 mstari ule wa 3, kuna utaona tena mambo haya na kazi, hakuna zaidi ya hapo. Tunakazia yale yale ambayo yanarudia. Mungu anataka sifa ya namna gani katika mtu? Warumi 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu Asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mmoja kiasi cha imani. Mtu asiyetamanisha maisha yake vitu vigumu, bali awe mtaua ambaye ameridhika. Awe mtaua aliyeridhika, mtu ambaye anajitosheleza moyo wake, anatulia, analinda moyo, analinda kinywa chake. Sasa kama mtu anakaa na wasengenyaji, anasuta watu, mwenyewe anasuta, anasema kwa nini nisiwaambie, nisiseme ukweli? Ndugu yangu, kweli ni neno la Mungu. Usihusike na mambo ya mitaani ukasema unasema kweli. Hayo mambo hayatuhusu. Tumejitakasa kwa kutengwa nao, tunajilinda ili tuwe vyombo vya heshima kwa Bwana. Na pointi hii ya mwisho ni tusivutwe na dunia hii. Tusivutwe na dunia hii. Kama utakuwa mtu wa Mungu ukakwepa kuvutwa na dunia hii, ukasalimika, umefanya jambo jema. Unaona mlango ule wa Warumi 12 mstari wa 2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mtu kutwa wakati anapoishi maisha yake anajihoji, hapa nimevuta dunia ama nimevutwa na dunia na tamaa zake? Nimevuta dunia ikaacha tamaa zake, au nimevutwa na dunia na mimi nimevaa tamaa za dunia? Watu wanataka waambiwe na mchungaji, waambiwe na huyu kwamba umevaaje, unazungumzaje, wewe ni mtu wa Mungu. Namna hiyo utapata wapi wa namna? Watu wanaishi yale maisha unayoishi ni yale ya kile kilichojaa moyo kinachotoka nje. Kukirahisisha na mwisho utaambiwa tembea hivi, tembea hivi, mwisho hakuna. Kuna vigezo vya kile ulichomeza, kilicho ndani yako. Neno la kweli ya Mungu linalokuongoza kutoka ndani yako ndilo linabadilisha maisha yako ya nje. Ukionekana unafuata mambo ya dunia hii, huwezi kujifanya una heshima kuliko hiyo ulio. Heshima ni hiyo iliyokusababisha ukawa hivyo ulivyo. Heshima ni ile iliyo hivyo. Heshima ni ile iliyozungumza. Ukizungumza hiyo heshima inakuumba, inakuwa yako, unatukuza jina, inakutukuza mbele za Mungu. Ama kama kilichotoka ndani ni kibovu, hauwezi kukiundia maelezo. Hakina maelezo. Umesomeka, umeeleweka. Zaburi ya 73 mstari wa 2 mpaka wa 7, nimalizie pale. Zaburi ya 73 tutamwona mtu huyu wa Mungu naye anasema mimi nilikuwa karibu na kupotoka. Mstari ule wa 2 mpaka wa 7. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Maana naliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoona hali ya amani ya wasio haki. Maana hawana maumivu katika kufa kwao, na mwili wao una nguvu. Katika taabu za watu hawamo, wala hawapati mapigo pamoja na wanadamu. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu shingoni mwao, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza nje kwa kunenepa, wamepita kadiri ya mawazo ya mioyo yao. Hudhihaki, wanasema hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu, kama kwamba wako juu. Watu wa dunia ya ukipita mlokole unaweza wakakutazama, au unahubiri hubiri, hata kama uko ofisini umekuwa bosi, ukawa na bahati mbaya ukawa bosi kwenye ofisi ambayo hawajaokoka ni wengi, wanakuwa wanacheka kabisa, wananong'ona, wanasema tumepata bosi mlokole, nakwambia tutapata tabu mwaka huu. Yaani wanaita tabu kuwa na kiongozi aliye wa Mungu ni shida. Lakini watu wengi hata kama wameokoka, Wanawaangalia wa dunia wanavyovaa, wanavyotembea, wanavyozungumza, wanavyotoka auti, wanavyofanya, mpaka eti wa Mungu na anawaangalia walivyonenepa, nakwambia macho yao yametokeza nje kwa kunenepa. Kiburi kimewavaa shingoni, wanaongea lolote wanalotaka, mpaka eti mlokole anatamani. Nakwambia hivi, ukishafikia kutamani, kiwango chako cha heshima kwa Mungu kitakuwa kimeondoka. Hautaitwa tena mtu wa Mungu. Hauwezi. Pale ulipofikia tena huwezi kuwa chombo cha kupata heshima katika Bwana. Na Bwana kukutuma, Bwana kuruhusu kwamba uihukumu nyumba yake, uombe Mungu afu mbingu ziitike, itakuwa ni vigumu, itakuwa haiwezekani. Katika somo hili la asubuhi ambalo nimekuletea, kitu kikubwa hapa ni kufahamu kwamba kuna aina ya maisha ya kujitenga kwa nia ya kujitakasa ili uwe chombo cha kupata heshima kilichosafishwa kimfaacho Bwana, na utengenezeke kuwa kwa kila kazi njema ambayo Mungu anakukusudia uwe. Ufikie viwango. Bila kufikia viwango, mbona unakatalika tu? Mpaka ufikie viwango, ama sivyo unakosa kibali katika Mungu. Kwa hiyo nakushawishi na kutia moyo ndugu yangu ambayo umeianza, tembea na mawazo ya kimungu, tembea na mawazo yanayokutakasa ili uwe chombo cha Bwana kilichotakaswa na kuwekwa kwa ajili ya matumizi ya heshima kwa Bwana wako. Mungu akujalie na kutakia siku njema, kazi njema, ufanikiwe hasa kwa kadiri ulivyofanana na mapenzi ya Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa maneno haya. Ni maneno ambayo yanaweza kumfanya mtu akawa na tabia mpya, akaenenda katika njia ikupendezayo. Tuumbie watu hawa, wapo walio na nia, katika waliosikia wako ambao wana nia ya kuhakikisha kwamba wamejitakasa. Kuna watu wanataka kupata heshima. Kuna watu wanataka kuruhusiwa kuhukumu nyumba yako na kukukaribia kati yao wakukaribiao. Kumbe ni matokeo ya aina ya maisha wanayoishi. Tusaidie Mungu, maana tuna haja nawe. Katika jina la Yesu, amina.
EAGT.